Acha nikwambie, unaona Nyambu, aki Nyambu anapotea, tunafaa tumuombe.
Niambie.
Kama tutamwombea huo msichana anakuambia tutamlose juu huo msichana anapotea. Muombe.
Haya, kumbe pia umenotice kama mimi.
Umenotice tabia zake si poa?
Si ndio?
Kwa sababu hata nakwambia last Sunday alinipeleka kwa chali yake Kileleshwa.
Eh.
Nakwambia kaboi kamekonda kashindano.
Yaani shindano.
Kamekonda. Na by the way, acha nikwambie, sijaiona wakitembea pamoja, sijui mbona.
Haya, mbona? Kwani unaogopa ngatali yake?
I think Nyambu anagopanga kutembea na chali yake, especially kukiwa na upepo. Unajua kamekonda anaonanga ni kama kanaweza peperushwa abaki peke yake kwa barabara.
Imagine me, I'm not high-fiving you guys.
Mbona tena?
Mbona?
Mbona mna gossip Nyambu?
Si tujamgossip.
Si hatujamgossip.
Kwani sasa mnadu?
Okay, kenye tunafanya tunaongelea mashida zenye anapitianga ndio tumuombe.
Pastor alisema no gossiping.
Hapa si tujamgossip, tunataka tu kumuombea. Tunaongelea zile shida anapitianga, tunazi highlight ndio tumuombe zote in collab, ama ni aje? E, tumuombe shida tu zote pamoja alafu lazima uongele shida ya mtu ndio umuombe, ama ni aje?
Exactly. Eh, tunataka tu kumwombea.
Mm.
E, kama sasa tumerealize chali yake anakuanga mkonda, so tutamuombea anone.
Anone.
E, tutamwambia kuweka nono, kuweka buda.
Kama mnamuongelelea ndo muombee, mimi am in.
Hapo sawa.
Juu venye vitu nyodem anavanga.
E, aki mavazi hapo kwa mavazi.
Hey, exactly.
Mimi I can't take it.
Umenotice?
Nime notice.
Mi nakwambia huo dem sijui anavaangaje.
Na mimi.
Yani anajua amenona, alafu anavaa nguo ya green na anajifunga mshipi ya yellow.
Eh, who wears green?
Who wears green? Hata shida yuko hapo, mbona avae green na amenona alafu ajifunge mshipi ya yellow? Wewe unajua anakanga Ford Travelers za kwenda Kayole. Mi nakwambia, mi nakwambia kwanza la Sunday venye, mi nakwambia kwanza la Sunday venye nilimuona.
Hapo ah. Guy. Hey.
Hmm? Unajua niliingia church kwanza sikuwa nimerealize ni yeye. Nilikuwa nashindwa driver mgani huwa amepark gari ndani ya kanisa.
Guy!
Ai.
Juu alikuwa amekaa huko mbele kabisa.
Alikuwa amekaa huko mbele kabisa.
Mm.
Ah, nikashindwa kwani ama driver wa Kayole wanapakaje gari ndani ya kanisa?
Hey. Like who does that?
Ndio sasa akakuja akanisalimia, ndio nikajua ala, kumbe ni Nyambu.
Ala.
But nakwambia sikuwa najua.
Yeah!
So tunafaa tu fast juu ya mavazi zake.
Mimi nitamfastia.
Utafast?
Utamfasia?
Nitamuombea na nimfastie.
Utafast juu ya mavazi zake.
Eh, ndiye akiendanga soko aonange vitu anachagua.
Eh. Hapo sa aki God bless you.
Hapo may God bless you.
God bless Amen, sisters.
God bless you. May God bless. Aki you fast. Fast juu ya mavazi zake.
Amen. Hiyo ni lazima.
Mm.
Hiyo itakuwa poa aki.
Ongojeni ladies.
Eh?
Mimi nitamwombea juu ya viatu.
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 Hapo kwa viatu kwanza.
Main point.
Mbona anavanga high heels na anajua miguu zake hazitoshani?
Viatu. Mbona?
Mbona anavanga high heels?
Niulizeni. Mm?
Alafu mshionanga venye utembea hivi.
Na high heels. Aje? Sio hivyo, uongo ni hivi. Hivi ndio anatembeanga. Miguu zake hazitoshanangi.
Ukweli ni hivyo, ni hivyo.
Waleni hivyo.
Hazitoshanangi, yake ya Mungu ni kama ana bounce.
Ah, bouncer.
So muombe juu ya viatu. Achange kuvaa hata better kujange church na gumboots, tutaelewa miguu hazitoshani, si ndio?
Nitamwombea. Eh, tutaelewa.
Tutamuelewa.
Eh.
Mi naombea viatu.
Hapo saki, God bless you Galfi, God bless you.
Nitafast. God bless. Amen, amen.
Then kitu ingine ya mwisho kabisa. Nyambu akikuja kuongea na mtu akimsocial distance ama brushing mdomo, mambo ni mawili.
Mambo ni
Abrush meno ama kimsocial distance. Na sijasema mdomo yake inanuka.
Hata mimi sijasikia ukisema.
Mimi nasema tu abrushingi meno ama keep social distance. Ni hayo tu.
Vitu ni
ni hivyo, tuombeni.
Ni hayo tu.
mbili.
So mimi nita fast juu ya mdomo yake. Mimi na fast ya mdomo yake.
Mimi viatu.
Amen.
For one week.
May God
Kwani amsemi
Amen.
bless you.
God bless me?
God bless
God bless you.
Amen.
you.
Asanteni.
Sawa.
So kitu ingine ya mwisho kabisa kabisa before tujaomba.
Si tumesema hiyo ndio ya mwisho.
Akuwe anafua mask. Mask ni 10 ama nunuangi. Hawezi vaa mask moja wiki mzima ala.
Ni hivyo, tuombeni.
Sasa tuombe. Mungu, tunakuja mbele yako siku ya leo. Amen.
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 Hey.
Amen.
Amen.
Amen. Hiyo maombi imefika.
Imeenda straight.
I guess imefika.
Hiyo maombi imefika.
Aki msisahau kufast.
Mm.
Mimi nita fast.
Mi pia mimi.
Hata mimi lazima nita fast.
Twendeni.
Tomorrow.
Eh, na huyu msupa manze amekaa kwani afiki? Hello sweetheart. Ati umeshafika? Eh. Oh. Eh, niko hapa hivi karibu na Nissan fulani hapo. Eh, ukishashuka tu hivi gari kwa stage kuna Nissan tona hapo ya kwanza. Au umeiona? Sasa niko the other side, kama basi nakutegea. Wazi. Eh, hapo sawa manze, afadhali hivyo hajaniwestia time.
Unaambia hello?
Si ni wewe, hebu ni hug.
Wewe acha mchezo. Nani mimi? Wewe ni nani kwanza? Who are you?
Si ni mimi mwenye ulikuwa unanipigia simu saa hii.
Mimi?
Eh.
Mimi tunajuana na wewe?
Eh, si ni mimi unachatingi nawe Facebook.
Wewe ndio nichat na Facebook?
Eh, si hadi mimi ndo unaongoja hapa.
Ayo, acha mchezo.
Ni mimi.
Hapana, kwani umeachapi uso yako juu kai wewe? Hii si uso yako wewe.
Hapana, hii ndo uso yangu.
Umeachapi uso. Ai.
Hadi ukisikia sauti bado ni recognize.
Sauti ni yako lakini sauti yako ifanani na uso yako wewe.
Hii ni uso yangu.
Uko na sauti tamu lakini hii uso, sauti ifanani na uso. Kwani umeachapi uso yako?
Hapana, hii ni uso yangu babe. Ni nini?
Hapana manze, ai wewe hapana. Kwa picha zako za Facebook unakuanga light skin manze. Ai. Sasa unakanika umeungua.
Ati nimeungua?
Manze umeungua una kasufuria. Una kasufuria kupika ugali umeungua kiusi wewe.
Wewe, mimi sijaungua.
Ah manze enda home. Ai. Facebook picha zako za Facebook unakuanga light skin manze.
Huu ni mimi, ni venye nimepaka makeup ya black.
Ati makeup ya black?
Si ndio?
Ini makeup ya black?
Mm.
Guy hata inatoka.
Eh, huo ni hadi natoka. Mimi ni light skin.
Unapakaje makeup ya black pia wewe? Achanga ujinga mademu na una makeup ya black for real ni ya nini sasa? Na wewe ni light skin. Ah wewe acha kuangusha mademu light skin manze. Mimi karibu hata nikwambie uende home.
Oh, kumbe hata unipendangi. Hata ndo maana nilikuwa nimepaka hii makeup ya black. Nilikuwa nataka kuona kama unanipenda. Kumbe unakuanga in love with my photos.
Hapana, si picha napenda.
Si ndio? Si picha nini?
Wewe ndio napenda, nakupenda tu venye uko.
Unipendi, mbona una react hivyo?
Ni venye nimeshtuka manzi.
Umeshtuliwa na nini na ni mimi? Si ndio mimi, ndio mimi.
Manzi umeungua jo, umeungua.
Mimi sijaungua.
Cheki, tunaweza discuss hii maneno basi.
Nishaja ukweli, unipendangi, unapendanga picha zangu, mafoto mi post.
Hapana, si hivyo. Tunaweza discuss hii kitu manzi.
Tuna discuss nini?
Discuss.
Unipendi, nimejua love yako sio ukweli na nimeenda. Na usiwe nipigia simu.
Twende kwangu, kwa hata tusha hapa, hata kwangu nina hapa hivi.
Da.
Cheki oya. Kaungua. Kuungua. Cheki msupa. Oya. Kaungua. Kaungua. Oi. Sasa hii ni mambo gani? Anakujaje kama amejipaka makeup ya black kusema ukweli? Eh? Sasa mbona jipaka makeup ya black anakaja anakaa Black Panther hapa hivi? Chikaungua. Asizi kubali ende mtaani na ameshafika. Oya.
Tomorrow for sure.
Praise Jesus, Bwana asifiwe kanisa. Praise Jesus, hallelujah, amen. Okay, by the way, I'm very grateful to be here in front of you this day. Aki, I'm transformed. Mi tangu niokoke na kuambia my life has really changed. First of all, I have a testimony because mi nakumbuka before sijaokoka nilikuwa napitia shida, nilikuwa na struggle, nilikuwa I was going through a lot. Like for example, mi sikuwa nawezanga kuoga na maji baridi. Nilikuwa tu mtu wa kuoga na maji moto, hot shower, ndio at least nikuwe hot. But tangu niokoke siku hizi at least naweza kuoga na maji baridi. I really thank God. It has been a challenge for me as a lady. It has been a challenge for me as a slay queen, but I really thank God juu niko na hiyo capability ya kuoga na maji baridi. Hallelujah. Bwana asifiwe huko nyuma church. Amen. Hallelujah. Na pia nimekuwa transformed juu mtu kama mimi kitambo nilikuwa nakula fare, nikitumia fare na chali yangu nakula. Hata pasta nishaikula yako, si ndio? Lakini hiyo imeshapita. So where was I? I'm sorry for that. Ni mzungu alikuwa na I'm sorry again, mzungu alikuwa anateremuka. So as I was saying, pia mimi kitambo before sijaokoka nilikuwa demu wa kukula fare. Boy ananitumia do niende kwake, but instead niende unapata nakula hiyo do amenitumia, ni nakula fare, natumia 500 nakula yote. But tangu niokoke nimekuwa transformed. Mimi sikulangi fare siku hizi, na in case nikule, mimi siku hizi sikulangi fare, naonjanga. Wenye hawajui kuonja kiaje ni kama nitumie so 5 naonja 400 alafu natumia hiyo so ingine kama transport. But I'm really praying to God so that God can transform me. Niachange kukula mia, niachange kuonja fare, nitumiange tu hiyo so 5 yote nikishatumiwa. But najua mambo ni pole pole and with time najua nita change. And testimony ingine nikaone ni ati siku hizi sikuangi demu wa uongo. Uongo sina, uongo mimi na uongo tuko hivi apart, apart, tumedivorce na uongo. So what I'm trying to say, mbona what I'm trying to say is that sinanga uongo because mi kitambo nilikuwa natumia fare, then naambia huo boy ati napanda mat, but it's, I mean napanda Uber. Instead nipande Uber, mimi huyo navaa rabas natoka mbio mpaka kwake. Nikifika huko kwake, nikifika huko kwa sema ka makeup kukuisha, Ka makeup kanachapa, unapata nilikuwa nimetoka kwa nyumba nikifanana na Beyonce, nikifika kwa boy na Kaomondi. So nikamwanga kuchange siku hizi, nikisema napanda Uber, napanda Uber. And mi najua with time, najua tena nikibadilika na kenye nasema ni ati let us keep on, let us keep on. Na pia we mwenye yuko born again unafaa ukuje uokoke, sawa sawa. Na ni hayo tu. Na before sijakaa chini, leo asubuhi nimesoma Biblia in the book of 2 Timothy chapter 9 verse 73. It says Jesus wept. Asanteni. Asanteni na Mungu awabariki. Ni hayo tu.